Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim, thumma salatu wassalam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Akhi al-mushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika unwan ambayo imebeba jina la liannani uhibbuhu. Liannani uhibbuhu, ndiyo maana nikampenda. Na nikizungumzia mapenzi, nazungumzia mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika ahbabtu, na hivyo ndiyo vilionipelekea nikampenda. Nazungumzia anshakhsia, nazungumzia kiumbe ambaye alipendwa na maadui, alipendwa na wale ambao ni wapenzi wake. Hakuna kiumbe aliyependeza zaidi duniani kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali katika baadhi ya ajaib ya wapenzi waliokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mojawapo ni Ali ibn Abi Talib, asema hivi: mimi nilikuwa siwezi kumtazama Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, ijlalan lahu, namna gani ilikuwa ninavyompenda, lakini siwezi kumchanganya macho, bali ilikuwa nikimtazama kwenye paja lake la uso, ilikuwa ninaona kuna haiba ya nubua, kulikuwa na ile tisho la utume. Anasema Amru bin Al-As radhiallahu ta'ala anhu, anasema maneno ya ajabu sana. Asema, msiniulize kuhusu mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu mimi simjui. Wakashangaa baadhi ya matabi, wakamwambia, kaifa la taarifuhu, vipi humjui mtume wa Mwenyezi Mungu wakati umeishi naye, umeongea naye, vipi humjui mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam? Qala Amr, qala ma kuntu atiq, ilikuwa siwezi an andhur ila wajhi, kumtazama usoni mwake hivi, bali ilikuwa nikifanya kumuiba, nikimtazama kwa kumuiba. Haya ni maneno ya Amr akimzungumzia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liannani yuhibbuhu, na ndio maana ikawa ninampenda sana Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi chako hichi ambacho kinakujia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuta kuna sababu tofauti tofauti za kufanya wewe umpende Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika kipindi chetu cha leo, kwa nini usimpende wakati sura yake hakuna kiumbe mzuri duniani kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Ajmalu minka lam tara aynun qat wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'a min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Uzuri wako ya Muhammad macho yangu hayajaona, na urembo wako wanawake hawatokuzaa tena. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa ya Muhammad hauna tofauti yoyote, huna kasoro yoyote. Kaannaka qad khuliqta kama tasha, kana kwamba umeumbwa vile unavyotaka. Ya Rasulallah, ya habibi, ya qurrata aini, walidhalika ahbabtu. Akhi almushahid, ndugu yangu mtazamaji, ndiyo maana nikampenda. Watu wanapozungumzia uzuri wa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, kama anavyosema Mtume Mwenyezi Mungu, amepewa nusu ya uzuri ya watu duniani. Viumbe wote Nabii Yusuf alipewa nusu nzima. Na watu wanatatizika sana wanapozungumzia uzuri wa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, wakisahau Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa mzuri kuliko Nabiullah Yusuf. Na kinachowatatiza watu wengi sana, Wanawake walijikata mikono zama za Nabiullah Yusuf bila ya kuweza kujua. Qala Allahu Ta'ala, waqatta'na aydiyahun wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wakakata mikono yao na wakasema masha Allah, hakuwa huyu isipokuwa hakuwa kwamba huyu ni binadamu. Ma hadha bashara, huyu sio binadamu. In hadha illa malakun karim, huyu ni malaika, tena malaika mwenye cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, hizi ni sifa ambazo aliambiwa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Lakini ndugu yangu mtazamaji, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mzuri kuliko viumbe wote. Kila aina ya uzuri wa kitabia, uzuri wa maumbile alipewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walidhalika kana yaqul Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khulqi, e Mola wangu, kama vile ambavyo umenifanya mimi nikawa na maumbile mazuri, na kuomba Mwenyezi Mungu unifanye niwe na tabia nzuri. Akhi, ndugu yangu mtazamaji, bila shaka kipindi kama hichi ambacho kinazungumzia sura ambayo inapelekea umpende kiumbe ambaye kapendwa na Allah, bali kapendwa na ulimwengu, kapendwa na viumbe mpaka vingine ambavyo hatusikii sauti zake, kama vile mawe, kama vile miti. Walidhalika ahbabtu, na ndiyo maana mimi ikawa ninampenda. Walima la, sura yake ndiyo ilikuwa ni kiumbe wa kipekee katika sura. Tukimzungumzia kifuani kwake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, qala Allahu Ta'ala, alam nashrah laka sadrak, hatujakukunjulia kifua chako. Kifua ambacho alifanywa operation Mtume wa Mwenyezi Mungu akatolewa uchafu wote ambao kifua changu na kifua chako kimejaa takataka. Lakini wallahi kifua cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qala Allahu Ta'ala, alam nashrah laka sadrak, hivi hatujakukunjulia kifua chako. Kifua cha Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam Allah alikukunjua, na hii ni kuonyesha kifua chake ni kifua cha kheri. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema akimtaka kiumbe wake amuongoze, yashrah sadrahu, kifua anakikunjua kwa Uislamu. Na yule anayetaka Allah ampoteze, yaj'al sadrahu dayiqan haraja kaannama yas'adu fi samaa, anafanya kifua kinakuwa dhiki, kimejaa taka, kana kwamba upanda mbinguni. Lakini ndugu yangu mushahid, nampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu kifua chake kimekunjuliwa, lakini nampenda kwa sababu pia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, yule mwalimu aliyemfundisha yeye alikuwa ni mwalimu wa ajabu. Qala Allahu Ta'ala, allamahu shadidul quwa, aliyemfunza ni yule ambaye mwenye nguvu nyingi. Dhu mirratin fastawa, dhu hayatin hasana, ni yule ambaye alikuwa na maumbile mazuri, naye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Akhi almushahid, ndugu yangu mtazamaji, namzungumzia ambaye allama shadidul quwa, adabu zake za kutazama. Allah amemsifu mazagha albasaru wa matagha, jicho lake adabu ya kutazama halikuchupa mipaka na wala halikugeuka kando. Hii ilikuwa ni adabu ya yule nimzungumzia ambaye, na ndiyo maana ikawa ni sababu ya kumpenda. Ya qurrata aini ya Rasulallah ya Muhammad, anta min ahabbi nnas, wewe penzi lako ni kubwa zaidi kuliko chochote. Walidhalika jaa fi alhadith, hadithi Anas bin Malik fi sahih, annahu qal la yu'minu ahadukum hatta akuna, hawi na imani mmoja wenu mpaka niwe mimi Rasulullah ananipenda zaidi, min ahlihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kuliko familia yake, kuliko mali yake, kuliko watu wote duniani. Akhil mushahid, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ambaye tunayemzungumzia ni yule kiumbe ambaye Allah subhanahu wa amemsifu kuhusu tabia zake. Qal wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo kwenye tabia za juu kabisa, tabia njema. Wa innaka ya Rasulullah, ya Muhammad, la'ala khuluqin adhim, upo katika tabia za juu kabisa za tabia njema. Ya ayuha almushahid, walima la, kiumbe ambaye imenipelekea nikampenda ni yule ambaye Allah kamsifu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sija kupeleka ya Muhammad isipokuwa nimekupeleka wewe ni huruma, wewe ni huruma kwa viumbe wote, viumbe wote, jinnihim wa insihim wa hayawanihim wa hasharatihim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sija kupeleka ya Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote. Walidhalika hababtu, hivyo vitu vimenipelekea nikampenda. Japo kuna idadi ya vitu vingi sana, lakini ndani ya kipindi chetu cha leo napenda kukuchanganyia baadhi ya vitu ambavyo vimenipelekea mimi nikampenda. Adalatuhu, uadilifu wake, wa khuluquhu, tabia yake, wa jamaluhu, uzuri wake, wa taamuluhu ma al-ada, kutamana na watu ambao ilikuwa sio vipenzi vyake, lakini anaona alivyokuwa. Taamulu ma al-asdiqa, Mtume Mwenyezi Mungu akiwa babu anakuwa ni babu wa kipekee, akiwa ni mume nyumbani anakuwa ni mume wa kipekee, akiwa ni imamu anakuwa ni imamu wa kipekee, akiwa kwenye vita anakuwa kwenye vita kiongozi wa kipekee. Walidhalika hababtu, vitu hivyo vikanipelekea nikampenda. Innahu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Upeo wake wa mawazo, upeo wake wa kitaaluma, upeo wake mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam aliopewa na Mwenyezi Mungu kuzungumzia an hayati almustaqbal, ulimwengu vile pale alipo yeye na mambo yatakayojitokeza baadaye na mambo yatakayokuja kabla ya yaumil qiyama. Alikuwa ni kiumbe wa kipekee yake kabisa. Walidhalika qal ana sayyid waladi adam wala fakhr, kama jaa fi sahih, mimi ndiyo bora ya watoto wote wa Adam. Sizungumzi kujifakharisha, nazungumza kwamba ni mambo ambayo ni Mwenyezi Mungu amenifadhilisha. Napenda kuambia mpate kutambua hilo. Akhi almushahid, ndugu yangu mtazamaji, hakika vitu hivi vimenipelekea mimi nikampenda, na mimi naomba niishie kwenye kipindi chetu cha leo kwa kumzungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala Umar, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Mtume Mwenyezi Mungu, nakupenda wewe kuliko vitu vyote isipokuwa nafsi yangu kwanza. Qala alayhi salatu wassalam, la ya Umar, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, huwi na imani kamili mpaka unipende mimi zaidi kuliko nafsi yako. Qala ya Rasulullah, la anta alana ahabbu ilayya min nafsi. E Mtume Mwenyezi Mungu, sasa hivi nakupenda wewe zaidi hata kuliko nafsi yangu. Qal sallallahu alayhi wasallam, alana ya Umar, sasa hivi ya Umar ndio umefikia mapenzi ya kweli. Ajabu la wapenzi, penda utakavyopenda, ikiwa ndani ya moyo wako hakuna mapenzi ya unempenda mimi, basi mapenzi yako ni mapenzi ambayo mwisho atakupeleka sehemu mbaya. Lakini mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli ni mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Walidhalika ahbabtu, na hivyo ndio vikanipelekea nikawa mimi nampenda kwa sababu ni kiumbe ambaye aliyopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, min fawqi sab'i samawati, amependwa na Allah mbinguni na amependwa na viumbe mbalimbali. Kiumbe aliopendwa na miti, kiumbe aliopendwa na mawe, mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema inni la a'lamu bihajari bi Makka, mi Makka najua kuna mawe ilikuwa nikipita, tusallimu alayhi wa yaqul salamu alayka ya Rasulullah, amani kushukie Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fayaltafitu Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu akigeuka kulia, Hakuna anemsikia ni nani, akigeuka kushoto hakuna lakini alikuwa akisalimiwa na mawe. Salamu alaika ya Rasulullah. Bali Mtume Mwenyezi Mungu kiumbe ninempenda mimi, walidhalika hababtu. Siku alikuwa anatoa hutuba yake akiwa kwenye kigogo, siku alipoondoka kile kigogo kililia. Mtume akaenda kukishika, sema lau kama sikukishika hichi kingelia mpaka siku ya Kiyama. Ya Rasulullah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tukutane kwenye kipindi kijacho ambacho kimebeba anwani walidhalika hababtu. Hizo ndio sababu zinanipelekea nikampenda. Dumtum ala khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.